Wa jimbo la Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga amesema kabla ya miaka 5 ya utawala wake tayari ameshamaliza kero zote zilizopo ndani ya jimbo hilo. Mheshimiwa Mtenga amesema hayo siku ya Februari 29 mwaka huu alipokuwa akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Mtonya ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Katika maeneo yote ambayo niliambiwa kuna kero, nimezimaliza kero zote kabla ya miaka 5. Asimame mtu wa Mtwara aseme sasa kwamba mbunge uliahidi kitu fulani kimeshindikana. Hakuna. Swala la taa, tunafunga taa 300. Barabara ya Kotisi tutazinguka mpaka Parish, tunazinguka mpaka pale Mnalani. Barabara ya Zambia Road tunaweka taa, tunakuja kutoka Kipeti Magomeni tunaweka taa mpaka airport. Lakini tuna mradi wa barabara wa utanuzi wa barabara Masasi kuja Mtwara. Tumekubaliana watu wa Kimbuli hapa mtapata taa itakazotoka mjini mpaka zitaishia kule kwenye kiwanda cha sementi. Nani kama Mama Samia? Na watu wakiingia usiku Mtwara wasema wanaingia Geneva ya Mtwara. Lakini kubwa zaidi nataka niwaambieni, tayari tunazungumza na makampuni ya kimataifa, moja kutoka Norway, moja Uswizi, wako wa Japani na wako wa Uingereza, kuhusu mradi wetu wa mto Ruvuma. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameridhia. Tupo kwenye mazungumzo ya awali, tutoe maji mto Ruvuma tuyalete Mtwara, yatakwenda Lindi na maeneo kwengine. Ishu ya maji itakuwa tumemaliza mpaka kufika 2027, swala la maji Mtwara litakuwa limeisha.
Hata hivyo, mbunge huyo amesema mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa tatu mgao wa umeme utabaki historia Mtwara.
Tunazungumza umeme, kama mbunge wenu mmenisikia nikiongea bungeni, sasa hivi tunatumia maumeme ya jenereta. Nilimwomba Rais tuondoe kwenye umeme wa jenereta. Rais wetu Samia amesema sawa, ametoa pesa bilioni 3 kutoa kwenye power station Tunduru kwenye gridi ya taifa. Sasa hivi unaingia Masasi, ukishaingia Masasi station ya pili unakuja Mangaka, ukija Mangaka, kutoka Mangaka safari unakuja Mtwara mjini. Tutakapoingia kwenye gridi ya taifa, mitambo yetu ile pale ya umeme tunaizima, sisi ni kula raha. Kama una balbu 7 utawasha, una kitu gani unawasha, ni nani stop. Hakuna kukatika umeme wala kuzimika umeme. Tatizo hili mnaoliona la umeme, mashine zetu ni za zamani sana tulizokuwa nazo. Tulikuwa na mashine hapa 12 kama sikosei. Katika mashine 12 zimekufa mashine 6. Hazina uwezo tena wa kupeleka umeme Mtwara, Masasi na Lindi. Na ndio maana mkaona mgao ulikuwa mkubwa sana. Kama wabunge tukasema sasa suluhisho, wakati tunasubiri umeme wa gridi wa taifa, twende sasa tuzungumze na serikali. Tukamwambia Rais Samia, hebu tuokoe na joto hili la Mtwara. Rais akasema hilo nimelikubali. Tayari kwenye power station hapa Hiari na mitambo imeshaanza kufungwa kama alivyozungumza mwenezi. Mwezi wa tatu mwishoni hamtaona mgao wote wa umeme. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia?
Huyo ndio mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Mheshimiwa Hassan Suleiman Mtenga akiunguruma katika viunga vya stendi ya daladala ya kata ya Mtonya Mikindani. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.